Shemeji.
Mpeni hewa kidogo, mpeni hewa. Tipa nini Tipa?
Ni wanawake, hebu pisheni hapa apate hewa huyo.
Tipa. Tipa nini Tipa? Tipa. Pole sana my boss. Nimekusibu nini mheshimiwa?
Dadangu mie. Tabaki na nani mie dadangu?
Vipi Tipa?
Jamani dadangu.
Cool down boss, cool down. Hii mipango ya Mungu boss.
Usijali.
Cool down boss, cool down, cool down, cool down.
Usijali bosi, usijali.
Karibu sana mzee wangu.
Nashukuru dokta.
Ndiyo, pole sana matatizo makubwa aliyokukuta.
Ah, dokta, kifo cha binti yangu kimenitia uchungu sana.
Ndiyo, ni kweli kazi ya Mungu. Sasa pamoja na yote, lakini kuna wagonjwa wengine wamekuja hapa, nadhani watakuwa wanakuhusu.
Wananihusu mimi kivipi dokta?
Kwa sababu katika ile ajali ya mwanao na wao pia wamo.
Lakini mwanangu alisafiri mwenyewe kwenye ule usafiri, sijui itakuwa inanihusu vipi.
Sasa wapo pamoja, mimi nafikiri vema zaidi. Ukienda kuwaona na imani utawatambua.
Nitawatambua? Basi twende nikawaone.
Hamna shida.
Jamani, mi uamuzi naochukua sasa hivi, kwa vile mwanangu ameshapatikana na imeonekana kwamba sio yeye aliyepata ile ajali, ila yule walifanana kwa sura na kwa kila kitu. Mimi nachukua maamuzi ya kwamba tuizike ile maiti, itatuozea ndani.
Baba, mimi naona huku sahihi kabisa na maamuzi yako. Tutawezaje kuzika maiti ambayo sio ya kwetu?
Ni kweli mme wangu, huwezi kuzika maiti ambayo si ya kwako. Ukishindikana basi turudishe hospitali, taratibu zingine zifuate, au sio mjumbe?
Sawa sawa, mama yuko sahihi. Mzee Isa, huwezi kuwa na ujasiri wa kuzika maiti ambayo sio ya kwako.
Naam.
Sawa, sisi tutafuata sheria, nitakuandikia karatasi hapa kwenda ofisi ya serikali, maamuzi yote yatatoka kule. Ikiwezekana fika hata polisi. Hatuwezi kufanya ujanja ujanja wowote hapa. Kinachotakiwa kufuata sheria na ndo taratibu za nchi zinavyosema. Nafikiri hapo umenielewa. Hivyo huwezi kuwa na ujasiri wa kuzika maiti ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo ufuate sheria, uende kwenye ofisi za serikali za mtaa upate karatasi.
Alo.
Kati ya wale wagonjwa wawili mmoja amezinduka.
Kati ya wale majeruhi kuna mmoja amezinduka.
Ndiyo.
Sasa fanya hivi, subiri kama nusu saa, natuma watu waje hapo ili waweze kumhoji, uone kama utapata mwafaka wa jambo linatatiza hapa nyumbani.
Haina shida mzee.
Haya jamani, kama mnavyosikia, kati ya wale majeruhi kuna mmoja amezinduka, kapata fahamu. Sasa Leila, mchukue mamako mdogo muende naye mpaka pale hospitalini muweze kumhoji ili tuweze kupata mwafaka wa jambo hili litusaidie.
Afadhali kabisa.
Ni kweli baba. Sawa.
Sawa sawa.
Na mimi naenda.
Na wewe unaenda wapi? Na wewe baki hapa nyumbani, tuna msiba hapa.
Mi sitaki baba.
Wageni wanapokuja unawapanga panga.
Baki na mimi naenda.
Baba, mwache tu aende.
Naam, muende naye basi, nendeni, fanyeni haraka,
Mwache. Nenda basi kabadilishe nguo ndani.
Sawa dada.
fanya haraka, muwai, ulete huo ujumbe, sisi tuelewe ni nini cha kufanya.
Habari yako?
Habari yako?
Mbona unakunyoshea kidole? Samani, tumetumwa na shemeji. Vipi ile maiti tuizike? Tuizike? Tuizike?
Kashakubali. Mimi naona mjibu baba tu.
Kakubali?
Halo?
Eh, shemeji, mgonjwa anaonekana amekubali.
Amekubali kabisa, hamna tatizo. Tunaweza tukajiandaa kwa ajili ya kuzika.
Ndiyo shemeji.
Basi vizuri. Ngoja tufanye hayo matayarisho na ninyi rudini haraka sana nyumbani.
Sawa,
Haya haya.
mpe chakula.
Una tatizo gani?
Yaani kuna kitu fulani hivi nanichanganya changanya, hakijakaa sawa bado.
Kitu gani?
Lakini hapa kikubwa ambacho ninachokiwaza namna ya kumuoa Leila kwa wakati huu.
Kaka, usubiria kwanza 40 ingepita.
Hivyo mnasema nyinyi nichelewe chelewe, utamkosa Leila.
Hamna kaka, yaani mimi nakwambiaje, Leila wa kwako. Kama wako ni wako tu. Lizi. Sasa sogea mengi.
Kwa hiyo mnasema kwamba nikae wiki mbili tatu hivi afu ndo niende nikamuoa.
Hapo itakuwa.
Siwezi nikakubali kwamba Latifa tayari ameanza kufukunyuka, kwa sababu Latifa mimi kila siku namtegemea. Nasema kwamba huyu mdogo wangu nimsomeshe, Nikampa dada kwamba huyu lale naye, nimemtoa kijijini Sigimbi.
Lakini sasa hili swala mako mbeje ni swala kuweza kukaa
Mimi nikimuona Latifa.
Kaka, mimi nipo ndani. Niko ndani.
Kuja hapa. Nimekwambia Latifa njoo hapa. Latifa tayari. Latifa unaanza kufukunyuka.
Kaa chini kwanza tuyazungumze. Hakuna haja kumpiga mtoto kishaonekana. Hebu kaa chini. Kaa chini Batazari, hebu kaa chini.
Huyu mtoto ameshaanza kufunyuka. Wewe umeshaanza kufunyuka. Wewe ushaanza kufunyuka na kurudisha kwenu Sigimbi.
Kwani amefanyaje huyu mtoto lakini mbona sikuelewi? Kafanya nini?
Latifa mimi namtafuta usiku na mchana, namtafuta mimi mpaka naenda kazini narudi simuoni Latifa alikuwa wapi?
Sisi tulikuwa msibani.
Huo msiba ambao wewe haukuhusu, unatembea tembea tu unakuta misiba, mnapata chakula nyinyi. Nyinyi hamli hapa.
Tatizo lako wewe, kila kitu cha ukweli unafanya masiara. Sisi tulikuwa kwenye msiba, ile hela amekufa.
Unataka kuniambia kwamba yule malkia ambaye anaenea enea ama anapepea kwenye mtaa amededi?
Kwanza kulikuwa kuna maajabu msibani. Kulikuwa na Leila wawili.
Kwa hiyo
Marehemu mwingine kaja mzima, yaani nakwambia watu kwa walizimia. Tipa mwenyewe kazimia.
Ina maana Tipa naye amededi. Sasa ngoja nikwambie kitu. Ina maana kama amededi, ina maana akaenda kule akikutana na Israeli atamwambia karibu. Tipa akiingia tu kwa Israeli amededi, amekufa lini?
Unaona sasa. Huyu tatizo kila kitu cha ukweli anafanya masiara. Mambo yeye ndo kama haya.
Tulia ndugu yangu, mbona unafanya masiara ndugu yangu eh?
Sasa mimi nafikiria kwamba tutaishi wapi?
Tunachotakiwa sasa hivi ni kujua tatizo la mwenzetu sasa hivi Tipa. Hilo ndio swala ambalo liko mbele yetu.
Twende tukamtie maji ndugu yetu. Inaweza kaa kwamba yule Israeli akamwambia njoo, atakufa ni.
Hilo ndio lilikuwa limebaki.
Sasa tuongee maneno mengi. Twende kuna
Nafikiri tupite maana tu njia jirani.
Nesi, samahani, mbona mgonjwa wetu ndani haonekani?
Haonekani.
Ndio, hayupo.
Si nimemlaza mwenyewe sasa hivi.
Mgonjwa hayupo. Kitanda cheupe tumekishuhudia.
Basi twendeni tukamwangalie.
Aya, twende.
Atakuwa ameenda wapi? Mbona nimemwacha huko huko? He? Dada zangu nimemlaza sasa hivi mimi hapa.
Sasa tukuulize wewe, unavyotuambia sasa umemweka hapa sasa hivi yuko wapi?
Yaani ni sasa hivi ninavyokuambieni.
Nesi, naomba usichezee akili zetu. Naomba utuambie mgonjwa wetu yuko wapi?
Dada niko serious, nimemweka sasa hivi mimi hapa.
Sasa yuko wapi?
Samahani, atakuwa toilet.
Toilet.
Ina maana aende chooni bila ruksa yako?
Twende tukamwangalie toilet anti.
Yaani itakuwa kama yuko toilet, si ndio? Ina maana huna uhakika.
Dada, twende tukamwangalie kwanza toilet.
Huu ni uzembe. Ni uzembe huu.
Dada.
Be.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Tumechoka.
Marahaba mwanangu. Karibuni.
Asante.
Mbona mmechoka hivyo?
Dada, mgonjwa kapotea.
Umelala?
Nimelala.
Ng'ang'a ng'ang'a. Mbona leo hujaenda shule?
Kaka, mimi leo siendi shuleni.
Kwa nini? Wewe ni mjamzito?
Sio.
Unaumwa?
Siumwi, lakini mimi leo siendi shuleni, mimi masomo yamenishinda.
Kiaje sasa yamekushinda kiaje?
Masomo yenyewe magumu, masomo Kiingereza mimi yananishinda, sijui hata moja.
Ha? Ko wewe unataka shuleni ukasome Kizaramo, Kiha, Kisukuma, Kimasai ndio ukasome hivyo. Sasa wewe unataka usome nini tofauti na Kiingereza, Kifaransa, utaendaje Ulaya?
Mimi kaka nishakwambia kila kitu, kuwa sitaki kusoma. Kwa hiyo usinizingue. Mimi nishakataa, nimekataa.
We mtoto, usisababishe nikakuchafua sura sasa hivi. Mimi ni kakaako. Nidhamu kwanza iwepo. Zingatia vitu vitatu ninavyoongea na kakaako. Cha kwanza, mimi ni kakaako, itabidi unisikilize mimi nataka nini ndio nifuatilizie. Cha pili, tumia hizi common sense hizi kichwani kwako na unielewe. Cha tatu, use brain from the stomach. Mwewe unanikolomea mimi? Nisikuzingue, nisikuzingue ndo kitu gani? Wewe hujui mimi nafanya kazi gani mpaka nakulipia ada shuleni? Nafanya kazi za halali na haramu, wewe mdogo wangu uende shule. Sasa uone kama wewe unanitia hasara mimi? Sasa nachotaka kukwambia, kesho nikuone unakusanya daftari zako unaenda shuleni.
Nimekwambia siendi shuleni.
Wewe takupiga bei sasa hivi. Takupiga bei haki ya mama. Ukikaa unanizingua wewe, na kupeleka Itumbiku kalime mashamba ya mama yangu mimi. Wewe amini wewe, mimi nakutengenezea maisha, wewe unakaa unanizingua zingua. Ada unajilipia wewe. Wewe ni koroge koroge tu. Naona umekumbuka kuchunga ng'ombe wewe.
Habari za saizi?
Safi bana, tupo mkubwa. Pisha kai mkubwa.
Mimi sio mkaaji.
Unakimbia wapi? Hapa tu kwako mkubwa.
Hapana, nimekuja mara moja.
Ah.
Usijali. Mbona nalalamikiwa na mjumbe kule uchafu, maji mnamwaga. Nyie mmekuwa watu wa aina gani jamani?
Mpangaji wako ndo ana matatizo hapa.
Nani tena?
Akifua haangalii hata pa kumwaga maji. Hata mlangoni mwako anamwaga.
Huyo msumbufu ni nani?
Batazari huyo. Wote kashatuchemsha akili.
Ah, vipi kuhusu mkataba wako? Maana mkataba wako ndio umeisha sasa. Alafu naona upo kimya.
Mheshimiwa, si nimeshakwambia mheshimiwa univumilie.
Mpaka lini nitakuvumilia ndugu yangu?
Mheshimiwa ndo na fight fight huku nikitafuta. Na imani wiki ijayo nitakuwa nishakupatia.
Kama mkataba wako umekushinda, toa vitu vyako nje niingize mpangaji mwingine hapa.
Tipa.
Mheshimiwa usifanye hivyo. Sasa mimi nitaenda kukaa wapi? Hali ya kimaisha bado haijakaa sawa. Mimi nikipata mheshimiwa nakuletea haraka sana.
Mambo.
Safi.
Vipi, karibu.
Nimeshakaribia. Yaani wewe upo hapa, lakini watu kule wanamwaga mauchafu uchafu. Sasa wewe sijui unafanya nini? Kaa unawaangalia tu, unawaangalia.
Sasa unalaumu mimi, mimi unalaumu bure tu. Kazi ya Batazari, nadhani unamjua. Ukimwambia mbishi.
Kwani wewe Batazari ana matatizo gani? Kila mtu nikimwambia huyo anamwambia Batazari, wewe unamwambia Batazari. Matatizo gani kwani huyo Batazari mwenyewe?
Lakini ungekaa naye tu mwenyewe ukaongea naye.
Sasa basi na nyinyi jitahidini, jitahidini sana. Sababu Batazari ananisumbua na nyie pia nisumbue kwenye kulipa kodi.
Ehe, huyo. Huyo.
Wewe Batazari.
Huyo.
Njoo, njoo. Sasa huko unakwenda unarudi. Njoo huku. Njoo mwenyewe. Njoo hapa. Unataka kwenda wapi? Sasa ulikuwa umeniona na ukataka ulikuwa unakwenda ama unarudi?
Tipa. Ukitoka uniage basi.
Ah. Huyu mwanamke sio anatafuta. Haya, niambie sasa, ulikuwa unakwenda unarudi?
Mnajua mimi kipindi nakuja hapa nikaangalia mbele pep, nikadhani kwamba lila libonge la jini, nikaanza kukimbia kuepusha moyo wangu. Kumbe leo bosi umevaa kama Michael Jackson. Wow!
Umenikosea sana. Kwa hiyo mimi ndo jini Makata, ndio?
Ah? Ah ah.
Hebu nisikilize wewe.
Eh.
Nipatie kwanza hela yangu.
Eh?
Nipatie hela ya kodi.
Unajua, labda nikwambie kitu. Mimi sio kwamba sitaki kukupa wewe. Eh? Lakini umeona lile jembe? Umeliona lile jembe? Ili jembe limeshindwa kusema, ili jembe. Mimi nadhani kabisa kazi yangu naijua mister. Mimi ni mvibu wa vyoo. Lakini kuna jamaa mmoja anaitwa Hibla. Yeye kila siku ananizungusha. Nasema lete pesa nikape baba mwenye nyumba. Yeye ananizungusha. Sasa nakuomba twende wote tukamdai. Nadhani kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kushindikana.
Unajua wewe unaanza kunichezea sasa.
Mimi nikuchezea.
Kumbe mimi nitoke hapa nikadai kodi yako wewe ulikwenda kufanya kazi, si ndio?
Unajua mimi kutegemeana na hali yangu, nadhani kwamba mimi ni cowboy. Umeona?
Hebu nilipe kodi yangu. Sijui unanielewa. Ila kuna kitu kimoja hapa. Kama unataka tumalizane mimi na wewe kwenye swala la kodi, kuna kazi nataka nikutume.
Tume mister, kwa sababu mimi nimeumbwa kwa ajili ya kuchumwa na wewe ni bosi wangu.
Nataka ufanye hii kazi kwa umakini sana. Sana kabisa. Hebu nenda kwa kina Leila. Kamchukue Leila umlete nyumbani. Fanya hivyo, umlete nyumbani.
Kwamba niende nikamchukue binti Malkia nikuletee wewe falme.
Mlete. Yaani ukimleta na kuhakikishia, nafikiri tutaweka sawa kwenye masuala yako ya kodi. Fanya hivyo.
Haina tatizo.
Nani nikuite?
Ha?
Cowboy.
Cowboy.
Fanya haraka sasa, Elembe.
Au niite Yamba.
Mlete, we mlete.
Cowboy, it is not your ghost. Yeah, kama vipi ukale mandazi kwa ghost.
Mimi nipo nyumbani nakusubiri wewe, unajua.
You are not your something together.
Fanya hivyo.
No, you are not your feet.
Kisha anakuja bwana.
Osha hili, shika hivi ndo uoshe. Halafu weka humo. Ukishaosha hili unaweka humo. Ah, suza. Suza, hebu weka vizuri usuze. Haya, sugua. Akoshe, shika hii oshe. Wewe, hii jamani. Ndio wanavyoosha hivyo wenzako. Ndio wanavyoosha vyombo wenzako.
Kinachomshinda kuosha ni nini? Kama hataki kuosha mtie hata mangumi kwanza. Akili mkae sawa kwanza. Asituletee ujinga, asiuze. Mwangalie, kalegea mikono.
Suza!
Princess
Abe.
Blandina. We Princess.
Abe kaka.
Mpo ndani eh?
Ndiyo kaka.
Mnafanya nini saizi?
Tunapika.
Vizuri, mnapika nini?
Wali!
Sasa fanyeni mpango, mfanye haraka haraka, jana niuma mimi.
Haya.
Tumtoe, tumekwisha.
Tawaka.
Yaani akija hapa itakuwa balaa.
Mimi niko ndani huko.
Oh, Batazari.
Yeah. Mbona siwaelewi? Eh? Kama sombe limetoka mochwari.
Hebu acha masiara Batazari.
Eh? Ama kama mtu amepigwa na bomu la Saddam Hussein ya Ah. Safi. Unajua salamu ni muhimu. Habari yako kaka?
Salama tu.
Ah. Kifupi kwamba Tipa anaumwa. Na Tipa afya kesho, afya yake imekuwa mgogoro. Tipa kila siku anatetemeka. Nakwambia.
Kwa hiyo nifanyeje?
Sasa nilikuwa nakuja kwako kukupa taarifa kwamba mimi na wewe mguu kwa mguu tutoke tukamwone Tipa.
Mwenyewe na mgonjwa.
Sawa. Laiti kwamba mgonjwa huyo anatembea, anakupa matumaini na anakupa vitamini ndani ya moyo wako, lakini Tipa hana matumaini yoyote.
Tungeenda tu kumuona.
Sasa na hali yako kama hiyo utaweza kweli kwenda?
Mi namshukuru tu Mwenyezi Mungu, hali yangu inaendelea vizuri. Amini hilo, twende tu tukamuone.
Sawa, twende tu kama unaweza.
Safi.
Mimi nilikuonea huruma kutokana na hali yako.
Queen, kuwa na moyo wa huruma. Ubinadamu, moyo binadamu unaenda kibinadamu. Laiti kwamba huyo binadamu mwenzako ameumbwa kaumbika, anakwambia maneno ya kitakatifu kabisa. Fanya hivi. Huo ndio ubinadamu.
Labda nimesema wewe unaweza kwenda.
Naomba twendeni tukamwone mgonjwa.
Twende.
Safi safi.
Princess mdogo wangu.
Abe dada.
Unajua mimi nimechanganyikiwa. Huyu mtu tutamtoa vipi?
Unajua tumebugi dada. Kwani unafikiri umechanganyikiwa peke yako? Mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa, hata sijui nifanye nini.
Yaani hapo unavyoniona mimi hapa sina akili hata moja. Na sijui nitafanya nini. Endapo kaka akigundua kuna mtu humu ndani, naona tutafukuzwa humu ndani.
Sijui hata tufanye nini kwanza.
Yaani hata sijui nitafanya nini. Yaani sielewi kabisa.
Najuta. He, yote sijui ndio uvivu wetu. Tungejua muda ule ule tulomuona pale, tungemtoa nje. Angeondoka, yote haya yasingetokea. Sie mara osha vyombo, mara deki, ndio yote ametukuta haya. Sijui hata nifanye nini. Liangalie lilivyokaa pale. Alijui lolote kama jinga.
Lakini dada, nimeshapata wazo. Mimi ninachoona tumvishe ile dela na lile wivi. Avae tumlembe tuweze kumtoa vizuri. Au wewe unaonaje?
Alafu wewe una akili. Yaani hakuna siku ulionifurahisha kama ya leo. Kweli ukubwa sio kujua kitu.
Yaani naona tufanye hivyo vitu haraka haraka kabla kaka hajatukuta. Tukichelewa tu atajua humu ndani kuna mtu.
Nenda kalete hilo dela. Ainuka eh? He, ili dela lenyewe. Ah, umependeza.
Kapendezaje? Aya, njoo uvae na hii kofia yako.
Huyu anaumia na vidonda huyu, mvishe. Usije ukamuumiza vidonda vyake. Mchane taratibu. Mchane vizuri huku mbele.
Pole pole.
Unamuumiza, mchane taratibu. Huku nyuma mbane. Au tumwache hivi hivi.
Usimbane bwana. Aya, nyanyua sura yako.
Mweke chini, kaa chini kwanza. Kaa chini, usiwe mbishi na wewe, kaa chini.
Mimi naona hivi hivi dada, tusifanye hivyo. Kwani ile poda iko wapi?
Ah, tulia. Ili nalo nataka tuchelewe hapa mpaka tukutwe hapa.
Basi wewe hangaikie kuitafuta hiyo poda.
Poda hamna, mpake makeup hii hapa. Ah, anakula.
Anakula jamani. Jamani, mimi nashindwa hata kumpaka.
Mpake. Aya, utakuja kumtoa macho kaka watu. Usimpake huko.
Nitajijua bwana.
Mpake. Ah.
Hiyo inatosha.
Makeup umesahau.
Oh. Hii hapo. Mimi naona hiyo inakutosha.
Inamtosha. Umependeza. Hey.
Umejiona?
Hapana chezea. Umependeza mpaka raha. Aya, tumtoe.
Karibu. Karibuni jamani, karibuni ndani.
Mambo.
Poa.
Ujambo?
Jambo. Karibuni. Shikamoo.
Asante. Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu. Karibu kae, karibu kae. Welcome, welcome. Wow! Miss umekalia nyoka. Ah, kumbe sio.
Sio nyoka huyu, mdoli wangu.
Katoto mambo.
Poa.
Mjomba yupo?
Yupo.
Leo umeenda shule?
Leo ni siku ya mapumziko.
Ah, Sasa naenda kamwambie kwenye nyumba yake kuna wageni wazuri, kuna mamisi wameingia, sawa eh?
Haya.
Naenda kamwite.
Ha!
Ha. Shh.
Nyie mmefanya nini kaka watu?
We kimya.
Haya, niambieni kuna nini hapa?
Tunamsindikiza rafiki yetu.
Huyu mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Mwanamke kaka.
Anko, huyo mwanaume tulikuwa tunacheza wote kule nje.
Kaka anakongopea. Huyu mwanamke anaitwa Asha huyu.
Nichanganye nyinyi. Hebu niambieni ni mwanamke ni mwanaume?
Huyu
Huyu mwanamke.
Ni mwanaume anko.
Subirini.
Hey! Naomba tuondoke mahali hapa. Siwezi kuvumilia puuzi, naomba tuondoke.
Hapana mama, hapana mama, hapana mama, hapana mama. Siwezi kuondoka kirahisi rahisi namna hii. Sawa. Naomba mtambue, mimi huyu ni ndugu yangu. Ni nani aliyemfanya hivi? Na ni nani aliyemfanya hivi jamani? Kwa nini mnakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Kumbukeni huyu ni binadamu. Huyu ameumbwa kama mlivyoumbwa nyinyi. Huyu amezaliwa kama mlivyozaliwa nyinyi. Kwa nini mnakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Mnakuwa na akili fupi kama uhai wa maisha afunza. Sura zimewapauka pau kwa roho mbaya zenu hizo. Kwa nini mnakuwa na roho mbaya kiasi hichi? Kumbukeni huyu mzazi wake alipatwa na uchungu kama alivyopatwa na uchungu wazazi wenu nyinyi. Kwa mfano wewe ndio ungekuwa ndo wali, alafu wali ndio wewe, alafu wali huyu akakufanyia kama hivi ulivyomfanyia wewe, ungefikiri ungejisikiaje? Ungejisikiaje? Au kwa kuwa mmemwona yupo katika hali kama hii, ndio maana mmeamua kuutumia udhaifu wake kumdhalilisha? Sio akili yake huyu. E Mungu, kwa nini mnamfanyia hivi? Kwa ajili gani mnamfanyia hivi jamani? Mimi huyu ni ndugu yangu huyu jamani.